Kongamano la kimataifa la lugha ya Kiswahili limeanza na linaendelea mpaka mwishoni mwa juma jijini Washington DC. Lengo ikiwa ni kujadiliana namna ya kukuza lugha hiyo na kuifanya iwe bidhaa. Idi Ligongo anahudhuria mkutano huo na hii hapa ni taarifa yake.
Chuo Kikuu cha Kihistoria kwa Watu Weusi wa Marekani cha Howard ni mwenyeji kwa mara ya pili ya kongamano hili. Vyuo vikuu vya mataifa ya Tanzania, Kenya na Uganda vimewahi pia kuwa mwenyeji katika makongamano yaliyopita. Ikiwa sasa ni mwaka wake wa saba, 2015 lilianzia hapa chuoni Howard likiandaliwa na Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani CHAUKIDU. Dr. Filipo Lubua ni mkurugenzi wa CHAUKIDU, anasema lengo ni kukutanisha wadau wa lugha ya Kiswahili kutoka kila kona ya dunia ili kuangazia namna ya kuikuza lugha adhimu.
Lengo letu kubwa ni kuwaunganisha Waswahili. Na wakati chama hiki kinaanzishwa, lengo kubwa lilikuwa ni si kuwaunganisha Waswahili wa ughaibuni tu, lakini ni kutengeneza daraja linalounganisha Waswahili wa ughaibuni na Waswahili wa nyumbani. Ndio maana ukaona kwamba kulikuwa kuna makongamano yanafanyika, mengi yalikuwa yanafanyika kule Afrika Mashariki, mengine yalikuwa yanafanyika huku ughaibuni, lakini Waswahili hawa, wataalamu hawa, wanazuoni hawa walikuwa hata hawawasiliani, hawajui kwamba kuna mawasilisho yamefanyika huku, kama ni machapisho ya kitaalamu kuna machapisho yamefanyika kule. Kwa hivyo CHAUKIDU ikawa na malengo ya kuwaunganisha, kuwaleta pamoja.
Kiswahili ni lugha yenye wazungumzaji wengi zaidi kati ya lugha za Kiafrika, ikiwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 200. Inazidi kupanuka na hadhi yake kukua. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limeitangaza Julai 7 ya kila mwaka kuwa ni siku ya Kiswahili. Pamoja na hayo, mataifa ya Afrika Kusini na Uganda yamedhamiria kukifanya Kiswahili kuwa moja ya masomo muhimu ya lugha, lakini licha ya mafanikio hayo, bado kuna changamoto katika sera za kukifanya kishamiri zaidi, tena ndani ya mataifa yanayozungumza Kiswahili, lakini hasa Kenya, kama anavyosema Dr. Sheila Wandera Simwa kutoka Chuo Kikuu cha Laikipia.
Changamoto kubwa ya lugha ya Kiswahili, nikitoa mfano wa pale Kenya, ni kule zile sera zipo kweli tumezitengeneza, lakini kule kuzifanikisha, hilo ndilo changamoto kubwa. Kwa mfano tukisema kwamba pale Kenya Kiswahili kimechukuliwa kama lugha rasmi na pia kama lugha ya taifa, lakini ni nadra sana uende kwenye afisi ya serikali ukazungumza Kiswahili na upokelewe vizuri.
Kiswahili si lugha tu, ni utamaduni, mavazi, chakula vilevile na mitindo mingi. Hapa tunaye mama wa mitindo Asia Idarous Hamsin. Tueleze, mitindo na lugha ya Kiswahili ni vitu gani vinaviunganisha?
Kwa kweli nashukuru kwa swali lako, ni zuri sana kwa sababu napenda kuzungumzia mambo ya Kiswahili. Uswahili hasa ni ustaarabu, na katika ustaarabu ni kuvaa vizuri, na katika mavazi mazuri ya Kiswahili mojawapo ni kanga. Nafikiri unaiona hii kanga inaitwa kisutu. Kanga hii ukiwa unaolewa unapewa kanga hii kuvaa wewe na mumeo kwa ajili ya raha ya siku ya harusi. Hii utamaduni wa kanga ni mambo mengi yanatumika katika kanga. Ukizaa mtoto wa kwanza unaweza ukapewa kanga mfunike. Mtu akifa anafunikwa kanga kabla hujapata mambo mengine ya kumfunika. Kwa hiyo utamaduni wa nguo ya Kiswahili ya kanga ina maana kubwa sana. Ziko nyingi, lakini kwa leo nazungumzia tu hii.
Profesa Leonard Mwaka ni mkuu wa idara ya lugha za kigeni na utamaduni katika Chuo Kikuu cha Howard ambacho ni mojawapo ya mamia ya vyuo vikuu vya Marekani vinavyofundisha lugha ya Kiswahili. Baadhi ya wazungumzaji wa Kiswahili huwa na kasumba ya kuona lugha hiyo haiwezi kuwafikisha popote. Profesa Mwaka anasema huko ni kupotoka.
Kwa kweli Kiswahili kinalipa. Kiswahili ni rasilimali kama nilivyosema, na ukiangalia tangu miaka ya hapo nyuma Kiswahili kimekuwa ndio lugha, ni kama bendera ya Africa ughaibuni. Wengi waliokuja huku sio hata tu waliokuwa wamesoma Kiswahili, lakini hata wale ambao wanasoma sayansi wamekipata Kiswahili kuwa muhimu sana kwa sababu ya ufadhili na kwa sababu hata kupata pato. Na kwa hivyo kwangu mimi ni dhana potoshi, ni kwamba hawaelewi, na ni dhana ambayo imeletwa na hoja kwamba Kiingereza ama lugha ya kigeni ndiyo ambayo inalipia vizuri.
Wataalamu hawa wa lugha ya Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki wamekutana hapa katika chuo kikuu cha Howard kujadiliana namna ya kukikuza Kiswahili na kukifanya kiwe bidhaa bora kabisa. Kutoka katika chuo kikuu cha Howard hapa Washington, mimi ni Idi Ligongo wa Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, kutoka Washington DC.